Wanahabari watatu wa shirika la wanahabari la Royal Media Services wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kupata ajali ya ndege mapema hii leo. Watatu hao wakiwemo aliyekuwa ripota wa siasa katika runinga ya KTN na Sam Ogina walikuwa wakisafiri kuhudhuria mikutano ya siasa ya muungano wa NASA katika kaunti ya Baringo. Safari hiyo ilikatikia katika mtaa wa Lang'ata karibu na the Southern Bypass, ambapo maafisa wa polisi wanasema ndege hiyo ilikuwa ikipaa chini na kusababisha ajali hiyo. Asasi zinazohusika na safari za anga zinafanya uchunguzi kutambua kiini cha ajali hiyo.
Iko live tayari. Shachukua 1 2 ndio sauti KTN 1. Iko mahali ofisi.
Nikadhania ni pengine ndege ambayo inapita inaenda. Kuangalia juu nikaona ina roll, inapinduka. Kukuja ikakuja ikashika ubao moja, ikashika waya. So wakati ilipindukia kwa hiyo ubao na ikapinduka kabisa, injini ikaangalia juu, ikakuja kalandi kwa miti, miti ilikuwa pale. So kulandi hapo ndio ilitoka pale ikaenda ikaangukia mkongo wa ndege, kama injini imeangalia juu.
Ilikuwa imebeba nafikiri wanahabari watatu kutoka kituo cha wanahabari ya Citizen, na kulikuwa pia na rubani na msaidizi wake. Rubani na msaidizi wake ndio waliumia kidogo zaidi ya wale wengine. Wale wengine watatu kati ya hao watano, wale wengine watatu ambao walikuwa ni wanahabari wa Citizen hawakuumia sana, walikimbishwa katika zahanati ya karibu hapa inayoitwa Kibera South Dispensary, hapa tu karibu na shule. Hao watatu walikimbishwa hapo, baadaye waliweza kusafirishwa Nairobi Hospital ili kupata matibabu zaidi.